Hi guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yangu. Mimi naitwa Sarah, kwa wewe ambao ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Siku ya leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza stimini nzuri nyumbani kwa njia rahisi kabisa. Stimini hii inasaidia kujaza nywele zako, nywele zako zinakuwa na afya, lakini pia nywele zako zinakuwa nyeusi, lakini pia zinakuwa ndefu. Stimini hii tutatumia vitu hivi hapa. Kwanza tuna mafuta ya castor oil, wengi tunajua umuhimu wake. Mafuta ya pili ni ya olive oil, na kitu kingine tutatumia ndizi mbivu moja, yai moja, lakini pia utahitaji na parachichi lako moja. Jinsi ya kuandaa: utaosha parachichi lako na ndizi kuondoa uchafu wowote. Hatua inayofuata tutakatakata parachichi kidogo kidogo kwa sababu tunaenda kuliblendi. Kwa hiyo utahakikisha una parachichi lako kama hilo. Kama nywele ni nyingi zaidi utaongeza parachichi lako au ndizi ili upate stimini nzuri na nyingi ambayo itakava nywele zote. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni tunakatakata tu kama hapo hivyo tunavyoandaa, lakini pia tunaweka vitu vyote hivyo, parachichi, ndizi tutakata, yai tunaweka, kijiko kimoja cha mafuta cha olive oil na kijiko kimoja cha mafuta cha castor oil kama hapo hivyo inavyoonekana. Sasa kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu, ndo mara ya kwanza umebonyeza channel hii, usisahau kusubscribe. Alama nyekundu ipo hapo chini imeandikwa subscribe. Kwa nini? Kwa sababu ukisubscribe kwanza utapata kuona video zangu kila siku ninavyozitoa. Utakuwa unapata notification kila siku ninavyozitoa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe. Kama una swali unaweza ukauliza, lakini pia usisahau kulike na kucomment. Una blend kama hivyo, na baada ya hapo tumesha blend, inaonekana kama hivyo. Hiyo ndo stimini nzuri kabisa ya parachichi. Hii inakuza nywele, inajaza, inafanya nywele zako zinakuwa nyingi kabisa na zinarefuka. Lakini pia sio tu kuishia kurefuka, nywele zako zitaongezeka. Kwa stimini hii unapaka wakati gani? Hii unapaka kwanza unatakiwa umeosha nywele. Mimi nywele zangu hapo nimekwisha kuziosha, nimeziosha zikiwa hivyo hivyo zimesukwa ili iwe rahisi wakati wa kufumua. Kwa hiyo nywele zangu nimeziosha. Kwa na nywele zako unatakiwa uzioshe. Zioshe na shampoo kabisa vizuri, nywele zako ziwe safi. Maana baada ya kupaka stimini hii hatutaosha nywele tena na shampoo, ila tutaosha tu na maji ya baridi. Kwa hiyo mwanzo hakikisha umeosha nywele zako vizuri. Kwa hiyo nywele zangu mimi nilikuwa nimeosha, nimezifumua na hapo ndivyo hivyo zinavyoonekana. Kwa hiyo hatua inayofuata ni utapaka stimini yako. Nimekata mafungu mafungu ili iwe rahisi kwangu. Hata kwako ukitaka upake stimini yako vizuri, hakikisha unakata mafungu mafungu, itakuwa rahisi sana. Baada ya hapo ukishapaka, kumbuka una massage ili kuhakikisha mchanganyiko wetu unapita sio tu kwenye nywele lakini pia kwenye ngozi ambayo ndio ina stimulate ukuaji wa nywele zako. Kwa hiyo utakuwa unapaka kuanzia kwenye ncha, kwenye nywele na kwenye ngozi, lakini pia utakuwa una massage. Utafanya hivyo kwenye nywele zote kichwa kizima. Mwingine anaweza kauliza mchanganyiko huu unaweza ukapaka kwenye watu wa nywele zenye dawa? Ndio, unaweza ukatumia stimini hii kwa wewe mwenye nywele za dawa. Lakini kwa nywele za dawa, ukisha maliza kuosha, hakikisha unapaka leave-in conditioner, unapaka na mafuta ili nywele zako zisikakamae. Maana nywele za dawa ukimess up tu zitakakamaa na wakati wa kuchana zitakusumbua na mwisho wa siku utazikata. Zitakuwa zina katika katika wakati unachana. Kwa hiyo unaweza ukatumia pia hii, ni nzuri kwa nywele zote na nywele zote unaweza ukatumia, haina madhara kabisa. Hivi ni vitu ambavyo umetengeneza mwenyewe nyumbani, ni simple na ina matokeo mazuri. Kama hivyo unavyoona nimeshapaka karibia kote kwenye kichwa kizima, na hapo ni upande wa nyuma wa kichwa ndo ninamalizia. Kama unavyoona curls kabisa zinakuwa defined na hii steaming. Unaona nywele yako kabisa inavyokuwa nzuri na inavyopendeza. Ukishamaliza kupaka steaming hii, unaweza ukakaa nayo kwa minimum ni dakika 30. Kwa hiyo dakika 30 unaweza ukakaa nayo, lakini unaweza ukakaa nayo zaidi ya dakika 30. Kana kwamba unaweza ukakaa nayo masaa 3, masaa 4 mpaka masaa 12, lakini ukiwa tu umepaka stimini yako vizuri na ukimaliza unavaa kofia yako ya plastic.
Kofia zile za bonnet za plastiki. Kuna zile bonnet zina plastiki kwa ndani, au kama hauna, kama yangu hapo inaonekana hiyo ya ugoro hapo. Lakini pia unaweza ukatafuta mfuko wowote madukani, au unaweza ukatumia hii shower cap, hii kofia ya kuogea wengi wanaita hivyo. Kwa hiyo unaweza ukatumia hiyo, unaweza ukatumia mfuko, unaweza ukatumia mfuko wa plastiki, ili mradi tu iweke joto kwenye nywele zetu na isaidie stimini hii kupita. Nilikuwa naonyesha hiyo ndo bonnet zile zinakuwa ndani zina plastiki. Kwa hiyo na hiyo kama unayo ni nzuri zaidi. Mimi navaa mbili kuhakikisha napata maximum joto kwenye nywele zangu. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Baada ya hapo utakaa nazo nusu saa ni minimum, lakini unaweza ukakaa nazo zaidi ya nusu saa. Baada ya hapo utaosha nywele zako na maji ya baridi. Hapa hatutatumia shampoo, hapa tunaosha tu na maji ya baridi. Unaosha vizuri nywele zako na kuhakikishia ukifanya hivi kila mwezi mara mbili, kila baada ya wiki mbili unapokuwa umefumua nywele na kuosha, utaona matokeo yake mazuri na utaendelea kufurahia ukuaji na uongezekaji wa nywele zako. Asante kwa kuangalia video yangu mpaka hapa. Usisahau kulike, comment, kusubscribe. Lakini kama una swali unaweza ukauliza hapo chini, kama una maoni, kama una chochote unaweza ukauliza hapo chini. Asante kwa kuangalia video yangu na karibu tena kwenye channel yangu. Bye bye.